Hello, hello na karibu sana to my YouTube channel manze. Kama huja subscribe, please consider subscribing because a lot more is coming. So manze, tuko hapa hivi next to Archives. As we speak, Archives iko nyuma, iko mbele yangu actually. So I hope you guys mnajua Chokora wa Nairobi. Kuna time alikame to the limelight akajulikana sana wasee wengi, then akaenda missing tena. So saa hii tulikuwa tumeongea naye, he contacted me akaniambia atakuja kuperform hapa Archives because alikuwa anataka tupige tu story na yeye, so nimekam as we speak, unaweza onyesha mahali yako, waonyeshe tu waone ndio understand mahali yako, ana perform hapo juu. So tutakuwa tukiongea na yeye in the meantime, tupige story na yeye tujue story yake ni gani, because wasee wengi wamekuwa wakiuliza aliendanga wapi na anafanyanga nini siku hizi, you understand? So tutangoja kidogo tu amalize show, then tutaongea na yeye for some minutes tuone story yake. Tulikuwa tunangoja Chokora wa Nairobi amalize kupiga show. Bado umepiga show noma?
Ai, show ilikuwa noma kabisa mtu wangu.
Eh. Okay, mnajita kuna wale wasee hawajui.
Oh.
Tunawaita nani?
Goli goli
Zinaitwa Chokora za Nairobi.
Ehe.
Chokora ya Nairobi kwa jina yangu ndio hiyo, hata music industry ni hiyo tu.
Eh. Eh.
Eh.
Hiyo ndo jina yako ama kuna jina yako real?
Bana, niko na jina yangu real, lakini hiyo ni ya huku mtaani.
Eh.
Eh.
ya jiji, mimi naitagwa Jose.
Anawe bro? Eh. Okay, nimeona mmepiga show ingine moja safi kabisa.
Ama Safara,
Ai, si ni Mungu, si tunachapaka show kama hiyo tunaona za Githeri na za Kiroma.
si ndio? Na za Kiruma ama za Keja,
Hii Eh.
So juu utafuta za Githeri za Kiroma.
si ndio?
Eh, na za Kiroma na za Keja.
Eh.
Eh.
Okay, so kuna time mlikuanga kwa limelight sana, mlikaa mkajulikana na wasee wengi tu. Ongea na huyu.
Sana hiyo.
0741 221
Mlikuja mkajulikana na wasee sana, alafu mliendanga wapi?
804.
Si kwanza tulienda kwanza, iko mtu mwenye alituchukua hivyo akatuambia anataka kutukombolea kakeja hivyo.
Eh.
Sasa sisi wenyewe kwanza tukaondoka hapo, akasema ati anaenda kutupea kazi, akaenda kututumia vibaya.
Eh.
Unaona?
Hebu ongea kuhusu hiyo story bro.
Story gani bro? Nilikuwa napeana namba sijasikia hiyo story.
Okay, nilikuwa nauliza kuna time mlikaa mkajulikana na wasee sana, alafu tena mkazama, mliendaga wapi?
Eh. Tukazama mara moja, si ndio? Siku yenye tulikuwa tunatoka huku kwa Kiaraini, ngoja nikwambie kitu moja, huku Kiaraini huku ni huku tao, huku kwa Mlulu.
Kiaraini ni? Eh.
Kama hapa umesimama ni bedroom yetu. Siku yenye tulikuwa tunatoka, kuna wazee walitokea wakasema ati sisi sio wachokorati, sisi ni maconman. Unaona? Hiyo story ikachapiwa hivi, ile pesa tulikuwa tumechangiwa wakaiba wakakataa nazo, na sisi ni masafara. Ama aje masafara? Tumetoka mbali jo, walikataka na pesa yetu.
Si ndio?
Sasa sisi watu wakaamua sisi ni wakora, huwezi piga show. Ukipiga show wanasema wewe ni mwizi. Unaona? Hivyo ndivyo kuliendaga, lakini ilikuwa ni uongo. Yeni.
So okay, hii shughuli mlianza when?
Hii shughuli
Ama mlijipata mnafanya hivi lini?
ai, ni kitambo sana kutoka 2016.
Hii ni kitambo sana.
Nilianzia ka 2016 kupiga show kidogo kidogo. Ndiye yenye nilisikia niko na talent ya music ndani yangu jo. Nikasikia kama Mlulu inakuja jo.
Alafu ukafanyaje?
Nikaanzia kutafuta ma studio nijue venye nitasaidika.
Hapo na hapo.
Sasa ndio nipate usaidizi, nilienda nikapiga geta jo. Nikapiga watu wawili watatu, tulikuwa na masafara wenzangu, nikaona za kwenda studio.
Si ndio?
Sababu huku
Una maana uliiba?
tulikuwa wakora jo, tulikuwa wakora,
Tuliwapiga tero bwana.
Eh.
Tulikuwa tunawapea nafasi.
lakini Mungu alitutoa huko.
Ati?
Hatukuwa tunawapea nafasi.
So nyinyi mlikuwanga wezi.
Sisi wenyewe tulikuwa mbaya sana.
So mlikuwa mnaibaje bro?
Si tulikuwa tunapora watu. Unaona, ukikosa za kiromo brother, kuna mambo zingine huwa zinajileta in life. Ukikuja hapa kwa street bro, ukikaa kama mwezi mmoja hakuna mama yako, hakuna baba yako, hakuna mtu anakupea chakula.
Hakuna baba yako. Imagine.
Brother, nikikuitisha job wewe hauwezi nipea sababu niko na chafu, si ndio?
Hawezi tupea.
Utaniona upotee, si ndio? Ukikuwa hivi wiki moja si utakufa. Utakufa kwa nini na watu wanapita hapa na pesa?
Sawa.
Unaona? Tulianza kupora pora watu hivi na timu yangu, lakini hiyo timu ingine yote ilipiga kwa marisasi ikakufa.
Kakufa bwana.
Media tu nilibaki kwa hiyo timu. Hapo nikachukua huyu jamaa mwingine. Tulikuwa watu saba, watu sita.
So after hapo mlijikutaje mnapiga mashow, mnaimba ngoma zenyu?
Piga mashow nilifanya hivi, nikienda studio nilirekodiwa song moja na jamaa anaitwa Mogi wa keyboard, unaona? This Point Record akanirekodia wimbo moja audio.
Huyo.
Unaona? Nikipiga show hapa hivi town, nikakuja nikaambia mtu niko na song, kuna mtu nilielezea mashida yangu, nikamwambia niko na song fulani fulani, naweza taka ka speaker ya kupiga kiosho.
Kigosho.
Huyo jamaa kaenda akanibaia ka speaker kadogo ya 6000. Nikaanza kupiga show huku kidogo kidogo na ile song audio. Nikaambia watu wanichangie, wakaanza kunichangia, wakanichangia kunichangia hadi nikashoot vida. Sasa hadi yenye tulikuwa tunashoot vida, hiyo siku ndio watu wa Mohoro, watu wa news, watu wa Githare walikujaga na makamera hapa wakatuchukua video mingi mingi hivyo wakaweka kwa social media. Tukaanza kutrend, hapo ndipo pesa iliendea jo brother. Hiyo ndio siku tulijulikanaga.
Walitupiga vibaya sana.
Yaani
So mmepiga hii shughuli kutoka 2016 up to date.
Toka 2016 pia today.
16 hadi saa hii.
Na tuwezi acha.
Na tutaendelea bado.
Hii ndio ribo ya job yetu.
Unajua Safara Gathimiti?
Safara Gathimiti namjua sana. Tulianziaga pia na Safara Gathimiti.
Na yeye pamoja.
Pia Safara Gathimiti tulikuwa timu moja. Lakini akaanzia kukuwa na umahuru, unaona? Yeye alikuwa na tenje.
Anataka kujipenda sana.
Ako na tenje, sisi hatukuwa na tenje. Sasa tukipeana namba ya simu pale, akitumiwa kitu anajipenda yeye mwenyewe, anajipenda.
Yeye ni atupei
Tukasema yeye ende mashughuli zake, unaona?
zake.
Hapo ndipo tuliachanagia na yeye.
So nani, okay, mlianza mkiwa pamoja nyi wote as a group?
Hapana, nilianzia mimi mwenyewe mambo na music. Nilianzia
Hiyo group yote kama kwanza venye mnapiga kigosho saa hii.
Hapana, nilianzia peke yangu. Nilianzia na mimi yako ka speaker. Nikapiga kama mwaka mmoja hivi, nika invite sasa Safara Gathimiti. Then nika invite mwingine na mwingine na mwingine, mwingine anaitwa Jose Kim. Sasa nika invite huyu na mwingine anaitwa Pinche. Unaona? Hiyo timu yote tulikuwa pamoja. Mwenye tu tuliachana ni huyo mmoja Safara Gathimiti juu ya kujipenda. Unaona?
Akitumiwa ka kitu
Anataka kutupatia.
Ati?
anatunyanyasa bwana. Akipewa ka kitu hivyo hataki kutupea, anatupeleka tupeleka hivi machorochoro.
Makona makona hivi kimlolo, unaona?
Unaona?
Akipatia za mchuzi, akipatia za mchuzi, hataki kutupatia hata kidogo, anatufichia white, unaona?
Hataki kutusikia. Then alafu anatuambia ati zimehepa.
Unaona kama hiyo siku tulikuwa tuna trend.
Ngoja kwanza.
Hiyo day tulikuwa tuna trend, tungekuwa pamoja na yeye. Lakini alikuwa amepigiwa simu akaambiwa twende mahali fulani tupatane, akaenda peke yake bila sisi kujua.
Akakataa.
Naye Mungu akakuja na njia nyingine, unaona?
Mahuru kwanza.
Huyo ni Mahuru, hatumtambui. Kwanza ana shida akiniharibia jina kwa social media.
Kwanza hivyo sasa hivi yenye anaharibu jina.
Ana shida akiniharibia social, akisema ati mimi ni conman.
Akisema?
Kwani kino kitu yake nimeimba? Na nasikia akisema mimi ni conman, ati mimi na con watu pesa.
Na sasa hata tunaweza taka kumbeba.
Nauliza kuna kitu yake nimemcon. Yeye venye napiga show hivyo nani amfunza hiyo show?
Hakuna.
Si ni mimi nilimfunzaga? Watu husahau sana. Unaona, lakini mimi sina gori.
So ngoja kidogo. So wewe ndio ulifunza Safara Gathimiti kupiga show?
Si ndio?
Safara Gathimiti nilimpataka Gikomba akiwa amerewarewa ufala ufala, hata hakuwa anajua kitu. Nikamwambia jamaa, nataka tupigage show na wewe fulani fulani, nikamuelezea kila kitu. Jamaa nikaona anaweza piga show, tukaanziana na yeye.
Okay, Safara Gathimiti akiongea na kwa show, akiongea na dem anaitwa MungaiEve.
Yeah.
Ni a popular YouTuber, anajulikana sana.
Yeah. Yeah.
Alisema kwamba walianzia pale Country Bus. Wakapewa speaker na mama fulani alikuwa anauza sijui uji kitu kama hiyo.
No, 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 no.
So
Hakuna kitu kaa hiyo.
Safara Gathimiti, ngoja nikwambie kitu moja. Unaona pale town, pale Gikomba alikuwa anaosha watu hapo viatu akiwa chokora, mtu wa ngamu.
Ananyang'anya watu.
Lakini mimi mwenyewe nikampata, alinionaga nikidance. Unaona?
Akatujoin hapo.
Akakuja venye kama masafara wamekaa, unaona? Akakuja nikaona huyo jamaa ana dance vizuri na ako na talent ya nikachukua huyo jamaa.
Kamchukua.
Nikaanza kumshow kakara, kupiga kakara huku town na kutafuta pesa.
Kakara ni nini?
Kakara ni hii show sasa.
Hii sasa penye tunapiga hapa.
Nikamfunza hii mambo ya kakara kupiga show, unaona? Mpaka akaanzia kutrade sasa, anajianzia kuringaringa.
Sasa ndivyo kanaanzia kuharibu watu jina.
Anaringaringa tu, acha aringaringe. Hata sisi tulikuwa hapo, sasa hiyo tuongeage. Tutakuwa tumenyamaza kimi ki.
Na sio kukua tumekuwa wajinga ati tukinyamaza. Unaona? Sasa penye alienda hivyo akisema ati ni yeye sasa ana trend. Hata hatukatai hivyo penye ana trend. Hata si ndio?
Aliwaambia hivyo?
But sasa tunasema Mungu tu ambariki. Unaona? Hata sisi bado tuko wapi? Hapo na tuko kwa njia tu bado.
Kwa njia.
Na tutaendelea tukupiga show.
Kuna kitu moja mimi naweza ambia Safara Gathimiti, hii industry ni ya musician wote. Na usiwahi aibisha mzee wako sababu hujui kesho watakuwa nini. Na ni kitu mzuri sana mtu wangu, usiwahi sahau mtu amekusaidia kwa day hata moja, si ndio? Mimi namwambia tu Mungu ambariki, na naweza tu Mungu ambariki tu nyimbo zake zitrend kabisa kuwa mtu hit kwa hii Kenya. Pia mimi Mungu anibariki. Tukipatana hivi na bai ya kachai hata akiwa na pesa.
Amen. So nikuulize bro, nimeona mnapiga show, wasee wanawachangia do, like mnafanyanga hivyo like kila siku ama ina happening aje bro?
Hapana, tunakuja kila day, hii ndio mkate yetu ama chai yetu.
Kila siku.
Tunakujaga every day brother. Mimi hii ni rebo yangu ya job. Mimi nilikuwa hapa chokora, unaona, hapa town, lakini Mungu alinitoa kwa street. Lakini ile rebo Mungu alinitoa nayo kwa street ni hii niko nayo. Kuna watu kama vile Kiengei. Kiengei huyu wa Kameme. Unaona? Mtu kama Kiengei anajulikana Kiengei juu ya kujipaka venye alikuwa anajipaka paka, unaona? So mimi nilijulikana chokora ya Nairobi juu nakaa chokora.
Tunakaa chokora.
That's why huwa nachukua kitu najipaka, naenda kazi, nafanya job. Sababu mtu wangu, sasa nikitokea na speaker nianzie kuimbia watu hapa nikiwa na suti, watanichangia kitu kweli?
Hakuna.
Hawezi hata hawezi karibia.
Hazi nichangia kitu. That's why nikaamua kufanya hii kazi niwe najirea. Mimi nikikwambia unipe pesa nikiwa mtu msafi, utanipea, utaniambia nifanye kazi na hii nafanya ni kazi. Unaona? Hii ndiyo kazi yenye Mungu amenipea.
Na sio kunyang'anya mtu
Labda Mungu aniletee kazi nyingine.
So tuongee kuhusu ya music. Umefikisha wapi sasa?
Haya, sasa mimi niko na manyimbo mingi sana ziko YouTube. Momb sana naitwa Chokora ya Nairobi na jina ingine Dennis Jogona. Kama sasa niko na latest Bado sijashoot video inajiita Maithori.
Hebu turudi hapo kwa Safara Gathimiti. Nasikia mnaongea ni kama mnaongea the same.
Yeah.
Ehe, kwa nini?
Oh, kuongea hivi kama Safara.
Eh.
Unajua ni kitu tumezoea. Ni sababu tumezoea huku tao, najipaka nilikuwa chokora, najipaka kama chokora, huwa tunakuja napatana na masafara wenzangu huku, unaona tunaongea kisafara.
Tumezoea
So hiyo lugha ni yetu. Ni lugha ya mama, lugha ya kwetu, ya bogi.
ya kikeze.
Lugha ya bogi ya Kitoero jo. Hiyo ndio lugha ya Kitoero.
Okay, kuna msee nikimwambia nakuja kupiga story yenu. Songeni hapa nyuma kidogo. Ah, hii side pitia hapa hivi. Nikamwambia kuhusu nyinyi, akaniambia nyinyi mnajaribu kucopy Safara Gathimiti.
Aha. No, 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 no.
Na
Mimi hata ukienda kwa Facebook yangu Dennis Njuguna, we search, utaona 2016 mimi mwenyewe nikipiga show na venye tulijuana na Gathimiti, tukijuana na Gathimiti mpaka venye nilimuinvite kwa show.
Dennis alikuwa amesimama hivi.
Ukisearch Dennis Njuguna utaona hizo vitu zote, hata video. Nothing like that. Safara Gathimiti ni mimi nilimfunza kazi yeye mwenyewe.
Amekuja nyuma nyuma.
Na tulikuwa timu kubwa, nakwambia tulikuwa mimi, Safara Gathimiti na Jose Kim. Tulikuwa tunajitaga Chokora ya Nairobi.
Sia Nairobi.
Unaona? Chokora za Nairobi. Lakini siku yenye Safara Gathimiti tulimrusha nje, akatengeneza jina lake Safara Gathimiti.
Gathimiti. Sasa hapo ndipo anaanzia kuharibia jina hapo. Sasa hata hataki kuona, anatuongelesha maneno mbaya mbaya, hataki kutusikia. Sasa but sisi tunasema God ni yetu, atatuprotect. Kasa hivi yenye tumepiga kibarua hapa hivi Kawira Kakara, hii ndio tunasema job yetu. Unaona sasa hakuna mtu mwenye tumepora, si ndio brother?
Na ni ukweli.
Unaona sasa hivi yenye tumepata za githeri na kaushuru, si ndio? Hii sasa kauji, si ndio?
Ushuru ni
Kauji na za githeri na za kiroma jo za bogi.
Sasa kiroma, si ndio? Sasa hapo tunaanza hata tukipata kakitu hivi tunapea hii bogi yetu kakitu kidogo, ndivyo kesho yake inakuja.
So nikuulize bro, in a day, like in a good day, yani mmepiga tu show, wasee wamewapea do, mnaweza pata kama pesa ngapi hivi?
Niuliza mtu wangu. Okay, tuko tumeenda sa hiyo siwezi kaa kashida nikisema.
Ama utaki kufichua? Eh.
Sasa tunapata pesa mingi ni kujishikilia tu. Unajua story moja bro yangu, nikwambie kitu moja. Ile kitu inatumaga nipige issue ya live live every day na kuja hapa town hata kama hakuna pesa kama kuko nayo. Mimi madhe yangu aliendaga, unajua madhe yangu ni mtu wa makunde. Unaona anakunda kunda jo.
Mtu aka kanusu
Alikudaga akaenda, unaona? Akaniachia watoto 7 kwetu. Unaona? Hao watoto 7, mimi ndiye baba yao na mimi ndiye mama yao. That's why every day nakujaga hapa. Mimi niko na kwangu, unaona? Bado niko na kamdenge kangu, niko na kademu kangu nakapenda sana bado kanataka unga, watoto wa kwetu wanataka unga, wanataka kusoma, unaona? So lazima nifanye hii kazi every day.
juu chini
Na ile kitu napata hata kama ni dhao moja na igawanyishaga mara ngapi?
mara mbili.
Mara mbili kwetu na kwangu, unaona? Hivyo. Ukisikia mimi nikisema ati niko na shida, unajua hata kwetu kuko na shida bro.
Hii squad yenu mko wangapi?
Squad yetu tunakuwa watatu. Mwingine hayuko area.
Okay, nani hukuinspire sana kwa industry ya entertainment?
Mtu mwenye huwa na nini?
Ana
Mwenye una look up to him?
Oh, anaitako Isaiah Dongo. Unaona Isaiah Dongo na mtu mwingine anaitako Muigai wa Njoroge. Hao wawili mimi nawapendaga yangu yote.
ai, hata mimi hao watu hata mimi
Nazo vigawa Viviana. Hao watu nawapenda yangu yote.
Okay, wewe unawapendea nini?
hao watu huwa wanapiga song mzuri sana, zinatujari sana, alafu zinatuvumilia tu kwa moyo zetu, wanatupeaga hope, unaona? Then alafu wanatuambia tusijichukie ama tudharau wenye wako hapo nyuma, unaona? Tuende tu bado tunakuwa tunapenda hao wengine, unaona? But ndivyo God ametufikisha hapa, ni venye huwa tunapewa favor na watu hao wenye wakubwa wetu, unaona? Na ndivyo huwa tunafollow hizo song zao, unaona? Mungu ndivyo tu ametusaidia, tumeanza kutoa tu nyimbo twetu tukiwa na Dennis, na ndivyo mtu nguo God anaenda tu akiwa ametuprotect sawa sawa.
Utatuambia kuhusu channel yako ya YouTube, alafu utupe your final remarks.
Okay.
Alafu useme channel yako inaitwa nini?
Okay. Mimi venye naweza taka kusema channel yangu inaitagwo Chokora ya Nairobi. Chokora ya Nairobi. Hivyo tu ukisearch Chokora ya Nairobi, hakuna mtu mwingine kwa Kenya mzima anaitagwo Chokora.
Utampata
Media tu inaitagwo Chokora ya Nairobi, hakuna mwingine.
peke yake.
Utapata nyimbo zangu pale, mimi huwa nafanya comedy, hata utangazaji huwa natangaza hata nikiwa huku bado.
But then nimesikia unatangaza ile ya corona. Hebu tutangazie kidogo.
Nitangaze lakini nitatangaza na Kisapere.
Haina shida.
Njanene ya kameme kayo ka mũingĩ nĩ kameme kayo ka mũingĩ. Nayo njanene ya Kioko nĩ Kioko. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Dennis Njuguna. Nĩ ũkũmenyithio gĩkuũ gĩa COVID-19 na mũtumia wake coronavirus gũciarwo. Mũtigairĩ COVID-19 na mũtumia wake coronavirus maciarĩirwo kũrĩa mũciĩ mũnene wa Chingchuncheng, China kũgimara. Mũtigairĩ COVID-19 na mũtumia wake coronavirus magimarire gũkũ Kenya mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2019. Kũhikania.
Mutigaire COVID-19 na mutumia wake coronavirus ni mendani na mwendwa wake mekuria China na makinya guku Kenya magitanahirwo na ciana ithano na nicio mask, sanitizer, quarantine, curfew na lockdown.
Hao ndio watoto wa
Wa COVID.
COVID-19.
Wakiwa na mama yao.
Mask, sanitizer.
Sanitizer, quarantine, curfew na lockdown.
Time lockdown.
Haki ya nani nyinyi?
Sini wale wambaya.
Sana.
Okay, final remarks basi tumalize.
Venye mimi naweza taka kusema, naweza taka watu sana wa follow YouTube yetu, na bado sisi naweza taka tusaidiwe tu. Hata kama hatukuwagi kwa street, tusaidiwe tu venye sisi kwa music industry, hata sisi tutakuwa juu kama akina Muigai wa Njoroge, unaona, na akina Isaiah Dongo juu ni watu wale tunawapenda sana.
Sana. Penda sana.
Na watu wa photo, watu forum mpaka TikTok tunakuaga huko.
Mko TikTok?
TikTok tuko ndani. Chokora ya Nairobi.
Sana.
Okay, thank you so much guys for watching. Remember to tune in next time. Nataka tukutafute tena utupe your story vile life imekuwa. You understand?
Kabisa.
But si leo. Kwanza nataka uende upumzike juu unaona umepiga show, umebeat, si ndio?
Ya, hakuna ngori. Kabisa.
Thank you so much for watching. Next time.